Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show. Ongea na Janet. Ongea na Janet. Ongea. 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 Ongea.
Karibu mtazamaji wa Ongea na Janet. Tunaendelea kama kawaida, ni tunazungumza kuhusiana na kile ambacho tumepanga kukizungumza siku ya leo. Leo tunazungumza kuhusu urembo na kemikali. Urembo na kemikali, kitu ambacho kila mtu angependa kuwa mrembo. Kwa upande wa mwanamke angependa kuwa mrembo, apendeze, amevaa vizuri, ngozi yake iko vizuri na avutie kila anapokwenda, yani anataka aonekane. Na kwa wanaume vile vile, siku hizi tena tunasema kuna mwanaume mtanashati. Kwa hiyo mwanaume huyu angependa apendeze, anukie vizuri, nao wana mikogo yao, wana aina zao za mavazi kutokana na eneo wanalokwenda. Lakini pia vile vile kuna kitu ambacho wanakipaka kwenye ngozi. Ndicho tunachokizungumza leo, urembo wa ngozi na kemikali. Nitazungumza na Bwana James Ndege, alafu yeye ni mwanaume, atatuambia urembo wa mwanamke yeye unamgusa vipi akiwawakilisha wanaume wengine. Sio lazima akiguse kile unachokifikiria wewe, lakini kwa sababu ni mwanaume nafikiri kuna engo ambazo nyinyi wanaume atakuwa anazipitia na kuzigusa. Lakini vile vile mwanamke angependa kusikia mwanaume huyu anazungumza nini juu yetu sisi wanawake. Karibu Bwana James Ndege. Karibu sana. Habari za kazi?
Za kazi sister sio mbaya, ni nzuri.
Pole na foleni ya Dar es Salaam.
Foleni ya Dar es Salaam sasa hivi tumezoea, nashukuru. Pengine magari yanayokwenda haraka au kasi yakija tutanusurika.
Yatatusaidia kidogo angalau kusonga mbele.
Kweli.
Okay. Kuna swala la urembo na kemikali. Mwanamke anatamani apendeze, avutie, anukie, ahamasishe katika eneo ambalo anakwenda. Ndio mawazo ya mwanamke popote pale. Kama anakwenda kwenye harusi, basi anatamani kama yeye ndo aonekane zaidi, kwamba amependeza, ananukia vizuri, anatembea vizuri, gauni alilovaa ni nzuri, kiatu alichokivaa kizuri, ngozi yake pia ni nzuri. Mwanaume hivyo hivyo anatamani awe na mvuto zaidi, akifika kina dada wanione nimependeza, kama ni shati, tai au vyovyote vile, lakini anataka aonekane, yani atambulike eneo la tukio. Sasa nataka uniambie wewe kwanza James, kama James, kwa mwanamke kwako urembo wake ni nini? Akifanya nini wewe anakuvutia? Au akivaa vipi anavutia kwako? Yaani ndio unamtambua unasema yeye mwanamke amenigusa.
Mambo makubwa. Nafikiri mama watoto akiniangalia pale nyumbani hata nielewa vibaya, lakini kwa sababu ni kipindi basi naomba tu nitiririke niwe wazi.
Okay. And actually inawezekana ndicho ulichokiona kwake ndio maana yuko ndani leo, si ndio?
Ni kweli. Yeah, kwa kawaida mwana urembo wa mwanamke uko katika vigezo vingi. Lakini kama wanavyosema kwamba first impression matters, sio? Kwa hiyo ukimwangalia mwanamke, kwa mfano kama mimi mwanamume, ninapomwangalia mwanamke kuna vitu vya haraka haraka ambavyo nitavipenda kuviona kwake kwa siku ya kwanza.
Kwa siku ya kwanza ambavyo ni vipi?
Kwanza ni namna ambavyo anaonekana, kuonekana kwa namna ya amevaa vizuri, halafu unakuta kajiremba, sio kule kuremba kwa kupitiliza, lakini kule kujiremba ambapo hata ukiangalia unaona, unayasikia hata mapigo ya moyo yale yanabadilika kidogo.
Ile ya kukushtua.
Kweli kabisa, ni lazima utashtuka, lazima utashtuka. Lakini baadaye ndio unakumbuka kwamba kumbe ni masuala tu ya ni ndio sifa za Mwenyezi Mungu kwamba kaumba viumbe wake.
Hebu niambie James, maana haya ni maneno ambayo yanazungumzwa zungumzwa sana hasa na wanaume, kwa sababu nyinyi mkikaa mnatuzungumzia sana sisi wanawake. Na of course sisi wanawake tukikaa tunawazungumzia sana nyinyi. Yaani sisi ni marafiki wawili ambao hatuwezi kuachana, mwanamke na mwanaume. Sawa?
Kweli.
Ni kweli kwamba Huwa mnamsema, unasema mwanamke mzuri au mrembo mkute wakati anatoka kuamka au analia wakati wa msiba.
Janet, inategemea.
Na nini?
Kwa mfano kama unataka kuoa yule ambaye utakaa naye kwa muda mrefu, sio? Ule wakati wa asubuhi anapoamka kunatoa ile uhalisia wa ule muonekano wake.
Yaani pale anakuwa yeye
kabisa kabisa, pale ambapo ndo katoka kuliacha shuka tu, basi anaamka anataka kutafuta mswaki na nini, Anavyoonekana ndo ambavyo tunatarajia kwamba ataonekana kwa muda mrefu.
Sura nzito. Inasemekana kwamba sura huwa zinakuwa nzito kidogo.
Lazima iwe nzito. Yaani pale kinachokuwa ni uhalisia wa sura ya mtu. Kama jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu alimuumba.
Samahani kina dada, sio mwanze sasa kuamka asubuhi ugeuke pembeni urekebishe sura ndio umwangalie mumeo. Acha hivyo hivyo akupende hivyo hivyo ilivyo, isije siku moja unaamka umejisahau afu akaona uko tofauti. Kwa hiyo asubuhi wewe ndio naamini unaweza kumpata mke mzuri.
Naamini kabisa kwamba asubuhi unaweza kumpata mwanamke ambaye ukiliangalia lile umbo kwa wakati ule ukalipenda, basi utaendelea kulipenda kwa muda mrefu sana.
Kuna tofauti anapotoka kuamka na mchana.
Tofauti ni kubwa sana. Kwa sababu anapoamka, kumbuka kwamba tayari atakwenda ataoga, sio? Akioga atakwenda kwenye mambo fulani pale, kuna kile kioo cha kujiangalia kile, alafu kutakuwa kuna vitu vya kupaka, unajua kupaka, alafu naye mwenyewe anaendelea kujirekebisha kwa kadri anavyoona kioo kilivyotoka.
Kuongezea wanja, lipstick nini. Okay, tuje sasa kwenye urembo wa siku hizi. Nasema urembo wa ziada. Watoto wa mjini wanakuambia urembo wa dukani. Ndio maana nikasema urembo na kemikali. Kuna kitu wanaita mkorogo. Mtu anaingia dukani mweusi, anatoka mweupe. Umeshakisikia hicho kitu?
Nimekisikia na wakati mwingine nimekiona.
Umekiona. Wewe mwanamke ambaye anatumia urembo wa kemikali, sasa hivi wanaita mkorogo, eh? Mkorogo yani anachanganya vipodozi vingi tofauti na vyenye vitu ambavyo vinaharibu ngozi. Unamchukuliaje wewe mwanamke? Kwa sababu nafikiri wengi wanatamani kupendeza, wengi wanatamani kuvutia, lakini nataka kusikia na kujua kutoka kwako.
Kuhusu swala la urembo wa dukani, ni kweli kwamba kitu hicho kipo na tunakiona mtaani, na kwa kiasi fulani hata watu ambao tuko karibu nao tunaona wanatumia vitu kama hivyo. Labda kitu ambacho naweza kusema kama mwanamume ni kwamba urembo wa dukani tunajua kwamba tunaambiwa upo urembo ambao ni mzuri na urembo ambao sio mzuri.
Kwa mfano wewe mwanamke gani anakuvutia, mweupe au mweusi?
Mimi kusema kweli ni wote isipokuwa tu
Yani yule ukimuona moyo unalipuka ni upi?
Sasa sijui nisemeje, lakini mimi wote wawili.
Eh? Yani wote, yani atokee mweupe, kuna ule weupe natural, afu kuna weupe ule wa kununua dukani, sawa? Afu ametokea na mdada mweusi, yupi? Yani utazimika ghafla wapi?
Janet, mimi naomba niongee kutoka moyoni mwangu.
Ongea.
Sema kweli, najua wote hata wakija kwa pamoja basi naweza kushindwa kuangalia kushoto au kulia, ili mradi tu yule ambaye ni mweupe kweli awe na ule weupe wake ambao ni wa asili ambao unapendeza.
Wewe ni Msukuma?
Mimi mwenyeji wa mkoa Mara.
Wa wapi?
Mara, mimi natokea Mara, kanda ya Ziwa huko.
Okay. Na
Akiwa na
Unasema Mara? Mara hakuna mweupe. Kwa hiyo akiona mweupe lazima ashtuke.
Kwa hiyo akija na ule weupe wake lazima utaripuka.
Okay.
Lakini vile vile usisahau kwamba weusi nao ni uzuri. Unajua kuna unakuta anatoka yani kifaa, sijui nisemeje lugha gani, kwa sababu sasa hivi umri kidogo unakwenda.
Hicho hivyo hivyo.
Lakini anatoka kifaa cheusi kiko laini, kinameremeta mithili kama ya nyuki.
Wacha. Kina mvuto.
Nakwambia lazima moyo utakuripuka.
Idara zote zimekamilika.
Kabisa kabisa. Na ndio maana ulivyoniambia kwamba nitachagua yupi, nilikuwa nataka nitoe kwanza kila mmoja na sifa yake, alafu baadaye nikueleze ambapo.
Okay. Unafikiri ni kwa nini kina dada wengi wanatamani kuwa weupe?
Mimi nafikiri kuna sababu nyingi. Nafikiri kwamba hata historia inaweza kuwa ni sababu mojawapo, kwa sababu unakumbuka tulitawaliwa na watu ambao walikuwa ni weupe. Tulikuwa na Waarabu, tulikuwa na Wareno, tulikuwa na Wazungu, wote hao walikuwa weupe. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba pengine ile athari ya ule utawala wa Koloni ule ilikuwa imeendelea kuwa na sisi mpaka sasa hivi.
Okay.
Kwa sababu tuliona wao ndio tabaka la juu la watawala, kwa hiyo hata sisi hata baada ya uhuru tumeendelea kuwa tunatamani tufanane na wale waliokuwa kwenye tabaka la juu. Mimi nafikiri kuna tatizo hilo.
Okay.
Lakini tatizo lingine ni kwamba kuna baadhi ya, unajua mambo ni ya kisaikolojia zaidi katika jamii zetu. Kuna baadhi ya makabila kama yale nayotoka mimi, utakuta kwamba
Mara huko. Naambiwa kwenu hakuna mtu mweupe. Kwa hiyo mkiona mweupe lazima
wapo, asikudanganye, wapo wengi tu.
kweli.
Lakini tu wapo wengi.
Alikuwa anakuchokoza.
Walikuwa wanachukua. Lakini na weusi nao wapo. Na sasa tukiongelea kuhusu mikoa na nini, kuna mikoa ambayo najua hata sisi kule tuko nafuu kidogo kwenye weupe, lakini tuache kwa sababu sio lengo la hichi kipindi chetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba vile vile katika baadhi ya makabila yamekuwa yanaendelea kuthamini ule weupe na kuona kwamba kwa mfano wengine wanasema kwamba hata akiwa mweupe zaidi hata ile mahari kwa yale makabila ambayo mahari inaongezeka.
Inaongezeka. Hao ni Wasukuma, wala tusiende mbali, hao ni Wasukuma. Kwamba Wasukuma mimi ninavyofahamu wanapenda sana wanawake weupe.
Naogopa kutaja jina la kabila la mtu. Ni sawa.
Na sijui sana kama weupe kwao ni wachache, lakini nimeambiwa akikutana na mwanamke mweupe yani lazima liroho lidondoke, limetondoka lote.
Anaripuka.
Okay, kwa hiyo okay, tukiachana na hiyo kwamba kuna swala la kisaikolojia, mtu anafikiri labda akiwa mweupe ndo atapendwa, na wewe unasema kwamba kifaa cheusi kikitokea kilaini nini unadondoka, mweupe naye natural unadondoka. Hebu niambie kuhusu wanaume wenzio wengi ukikaa nao kwenye mazungumzo, wanamzungumziaje mwanamke mwenye urembo wa dukani? Maana huu ni urembo wa dukani, si ndio? Yaani sio wa kwake, urembo wa dukani. Wanamzungumziaje huyu mwanamke?
Wanaume na sisi tunatofautiana. Inategemea kwamba mwanaume yuko katika hatua gani. Kwa mfano
Marafiki zako wanazungumza nini juu ya hili ukikaa nao?
wako katika makundi tofauti. Kuna ambao wanapenda wanawake weupe, lakini kuna ambao wanapenda wanawake weusi.
Weusi, okay.
Na kila mmoja huwa anatoa sababu. Kwa nini anampenda mwanamke mweupe? Kwa mfano anasema kwamba anakuwa na mvuto, akitoka anaonekana kama ana mzungu mzungu fulani hivi, umeona?
Wacha bwana. Kule kule tunarudi kwenye utawala.
Kwa hiyo kule kule tunarudi kule kule. Kwa hiyo napo anaonekana kwamba hiyo ndio sababu kubwa, yani ule muonekano ule haswa ule wa weupe.
Okay.
Lakini vile vile, lakini kiri tu kwamba wanaopenda weupe huwa ni wengi zaidi kuliko ambao wanapenda weusi.
Kuliko wanaume. Kwa hiyo basi tu support hawa watu ambao wanatumia urembo wa dukani.
Sijui kama utanipa nafasi niweze kueleza mengine ambayo nayafahamu mimi kama mwanaume, kwa sababu unakuta kwamba tunapokuwa pamoja pale wanaume, na mimi mwenyewe ni mwanaume, kwa hiyo na mimi naweza nikaeleza upande wa pili wa shilingi.
Kama yapo, kama yapi wewe kama Ili tujue na sisi kina dada.
Ni kwamba kwa upande wa wanawake weusi, na wenyewe nao ni uzuri. Na mimi ambacho nilikuwa nafikiri ni kwamba uzuri wa mtu ni ule wa asili alikuwa nao. Inawezekana Mwenyezi Mungu amemjalia amekuwa mweupe, kwa hiyo na wenyewe nao ni uzuri kama ataendelea kutumia vile vipodozi vya dukani, lakini vile ambavyo havimbadilishi vinaendelea kuweka tu ule uweupe wake uendelee kuwa mzuri. Lakini vile vile mwingine amejaliwa weusi ambao nao vile vile ni uzuri. Kwa hiyo naye akiendelea kutumia vile vipodozi ambavyo havimuathiri, akabaki na ile ngozi yake ya asili, mimi nakwambia utapenda.
Haviathiri ngozi.
Hata hapa nikiangalia kwenye hii hadhira tuliokuwa nayo, basi naomba nirudi kwako.
Kaka tafadhali, wewe mume wa mtu.
Wapo, unajua ule weusi nao ni mzuri. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema tu kama mwanaume ni kwamba kila mtu katika ule muonekano wake anaye nafasi ya kuwa mrembo na akapendeza na akapendwa. Na pengine ni vizuri tu kwamba sasa mtu akubali ule muonekano wake uliopo na ajue kwamba soko analo.
Au aukatae.
Kweli kabisa soko analo.
Okay, basi nafikiri una chochote unataka kutambia kuhusu, kwa mfano mimi natamani kuingia dukani. What do you think?
Yaani tumetulia sasa, tena ukiingia dukani sijui itakuwaje, sijui, lakini mimi ninavyokuona hivi kwa sababu niko karibu
Si ndio nitulie zaidi? Si ndio nitulie zaidi?
na mimi nafikiri ukienda huko dukani sasa, kwa maana ambayo ni ya kubadilisha kabisa uendelee kuwa mweupe zaidi,
Si ule urembo ukiingia dukani mweusi unatoka mweupe. Nataka hivyo.
na mimi nakushauri hapana, hapo ulipo umetulia, yani
Kwa nini? Nataka kutulia zaidi. Yaani nataka ukiniona ulipuke.
lakini anayekuona ni mimi. Yaani sasa hivi hapa nisharidhika, sasa kwa nini uingie kwenda dukani?
Mtazamaji wangu, unaona sofa nzuri kabisa zinatoka kwa dada Joan. Joan ana duka lake ambalo anatengeneza furniture kama hizi. Ukitaka kuzipata unakwenda kwa hapa jijini Dar es Salaam, barabara ya Old Bagamoyo, karibu na supermarket ya TSN, mkono wako wa kushoto utaona pale kuna duka afu nje kuna viti viti. Kwa hiyo ukifika pale utavikuta hivi. Na asante sana dada Joan kwa kunipa hivi viti. Lakini pia asante kwa Lion Hotel ambao wao wananipa nafasi ya kurekodi vipindi vyangu hapa. Lakini vile vile nataka niwashukuru hasa wewe unaendelea kuangalia Ongea na Janet. Nakwenda katika mapumziko mafupi alafu tutarudi.
Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show.